Ibn Taymiyyah asema haya yote kwa kumheshimu Mtume, sababu asema lianna a'dhama alkhairi fi dunya wal akhirah, kwa sababu ndiyo kheri kubwa ya duniani na akhira, la yahsulu lana illa ala yadi nabii sallallahu alayhi wasallam, hatuipati mpaka kwa mikono ya Mtume. Nasimama kusudi hapa, nataka mtu hii video akipata kisha afanye ubaranganya akate, ndio nimpandie tena mimbari juma ijayo. Ibn Taymiyyah asema sababu ya ulazima ya sisi kumpenda Mtume na kumuheshimu kuliko mtu yoyote yule ni kwa kuwa kheri kubwa ya hapa duniani na akhira hatuipati isipokuwa kupitia mikono ya nani? Ya Mtume. Jamaa wakisikia hii wangetamani lau haya maneno ya Ibn Taymiyyah yatasimama hapa, lakini masikitiko ni kwamba haya maneno kumbe yaendelea huku mbele. Kwa nini watatamani hapa Ibn Taymiyyah asimame hapa? Watatamani kwa sababu ndiyo maneno yao hufiki kwa Mungu na huipati dunia na akhera mpaka upitie kwa nani? Kwa Mtume. Ibn Taymiyyah mwanachuoni wao wa Kiwahabi kasema hayo. Naam, amesema. Sasa hatuipati akhera na dunia ikiwa ndiyo kheri kubwa mpaka tupitie kwenye mikono ya Mtume. Kivipi? Asema bil imani bihi, kwa kumwamini, wattibaihi, na kumfuata. Kwa hivyo yoyote anayeitaka dunia na yoyote anayeitaka akhera apitie kwa Mtume kwa mlango huo wa kumwamini na kumfuata, si kwa mlango wa kwenda kugaragara kwenye kaburi, na si kwa mlango wa kupiga makelele ya kumuomba salamun alaika ya mahiya dhunubi, si kwa mlango huo. Madhambi yako utafutiwa utakapomfuata Mtume na ukamuamini kwa alichokuja nacho na aliyokuamrisha. Siku ya Kiyama Mungu atakujalia shafaa ya Mtume, si kupiga kelele hapa duniani. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwamba mawahabi hawapingi kwamba dunia na akhira kupatikana mpaka tupitie kwa nani? Mpaka tupitie kwa Mtume. Hili halina wasiwasi. Tatizo la pahali pamoja ni kupitia kwa Mtume kwa njia gani? Mawahabi wanasema kupitia kwa Mtume kwa njia ya kumwamini na kumfuata. Wadhalika, kisha akasema Ibn Taymiyyah akiendelea, annahu la najata li ahadi.